Imeniwezesha kusimama mahali hapa. Bwana asifiwe. Hii kipindi toka asubuhi kimeongelea jambo moja tu kumuhusu Mungu. Hakuna ile imeenda kando. Tulipoingia mafundisho asubuhi, jambo lile lile. Tofauti ya wanafunzi na wafuasi. Wengine wafikiri wakiwa wafuasi watampendeza Mungu, lakini kumbe kuna wanafunzi ambao ndo Mungu anataka. Wale wanafunzi ndo wanapewa nafasi ya kuitwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jitahidi sana uwe mwanafunzi, na utakuwa mwanafunzi kwa kujifunza, sio kwa kuinua mkono kusema mimi ni mwanafunzi. Unajifunza. Wakati unajifunza unajua undani zaidi. Bwana asifiwe. Na rafiki yangu mmoja aliniuliza, sisi tunamchanganya kuhusu Yesu na Mungu. Bwana asifiwe. Kitu kaniambia lazima nisome hilo jambo leo, sababu labda kuna mtu yuko miongoni mwetu na amebaki nyuma. Lazima turudi tumshike mkono, safari yetu ni moja. Bwana asifiwe. Mahali tunafika yeye pia afike. Haijalishi itachukua muda gani, tutarudi tumshike mkono. Kama alinenwa kuwa ni mtoto wa Mungu, lazima tuwe safari moja. Kichwa, Jesus is God Almighty. Nikisema hivyo namaanisha kwamba wajua, mara kwa mara tukisikia jina Yesu, kwanza lazima tujue hili jina mwanzo wake ni wapi. Bwana asifiwe. Tusilichukulie katikati au kumwisho, sababu hili jina halina mwanzo hili wala halina mwisho. He is Alpha and Omega, mwanzo na mwisho. Hakuna jina lingine. Hata yule Mnazareti alisema watalindwa kwa jina lako. Kwa hiyo inamaanisha hili jina halikuwa la yule Mnazareti. Bwana asifiwe. Wajua, Mungu alipenda kuwa na familia, na yeye akiwa katika asili yake, akiwa roho, nao wanadamu ikawa kushikana itakuwa ni ngumu. Lazima kuwe na hali fulani, kubadilishwe kitu fulani. Lazima huyu mwanadamu aingie katika roho. Na ataingiaje katika roho kabla Mungu hajaja kumwelekeza njia? Bwana asifiwe. Ikabidi Mungu achukue hali ya mwanadamu ili aje amkomboe mwanadamu, amuingize katika familia yake. Pia nisomee Yohana 8:23.
Bwana asifiwe. Yesu akawaambia kwamba yeye si wa ulimwengu, kwa hiyo kuna mahali ametoka. Lakini yule watu walikuwa wanamtizamia alizaliwa hapa. Kwa hiyo kuna kitu kilishikana, kuna muungano fulani kati ya mwanadamu na Mungu. Sasa huyu anayesema mimi sio wa chini ni Mungu. Bwana asifiwe. Alikuwa anatuletea hii habari kutujulisha ya kwamba yule mnayemuona, yule mliyemtizama msalabani, alibeba tu yule wa mbinguni, kwa sababu aliamua aje hapa ulimwenguni atangaze ujumbe wake yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Na akasema nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi sio wa ulimwengu huu. Kwa hiyo watoto wa Mungu waliweza kupata ule ufunuo. Hawa ndo wanafunzi. Lakini wale wafuasi hawakuupata huu ufunuo, kwa sababu Isaia 9 mstari wa 6 na 7, Brother Edward usomee hiyo. 9, 6, 7.
Isaya 9 mstari wa 6 na 7 inasema,
No, mstari wa 6 na 7. Isaia 9, 6 and 7.
maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Amen. Tosha. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba kwa ajili yetu amezaliwa mtoto, na huyu mtoto ametwikwa majukumu ambayo amebeba. Nasema ufalme uko mabegani mwake. Yaani ule ufalme wa Mungu aliubeba huyu mtoto, naye ataitwa Mungu, kwa sababu ule uwezo amebeba, kwa sababu Mungu, uungu wote ulikuwa ndani ya ule mtoto. Lakini kuna kitu hapa tunataka tufahamu, ni wapi tunapotea. Tunamuona Mungu kama mwanadamu, lakini Mungu si mwanadamu. Mungu ni roho, lakini hii roho lazima ifanye kazi, lazima itembee kila mahali, inatumia chombo. Sasa huyu mtoto alikuwa kama chombo cha kubeba ule mwili, kubeba ile roho, not mwili. Bwana asifiwe. Kila alipoenda alitenda mema. Kila alichofanya alifanya vile Mungu angefanya. Na hata akasema kwamba maneno hayo anayosema sio yangu, ni yale naona Baba akifanya. Bwana asifiwe. Nisomee na Ufunuo 22:16.
22 verse 16.
Nasema, mimi Yesu nimetuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Tosha. Inasema mimi Yesu. Yesu anasema sasa, baada ya kutoka katika mwili akarudi katika asili yake ya roho, ndio akawa ananena na Yohana akasema amemtuma malaika. Bwana asifiwe. Kwa nini hakubaki kuwa awe na mwili tu hivyo hivyo kuendelea? Kwa hiyo nafikiri ilikuwa haiwezekani. Mungu anaweza kufanya chochote, lakini kwa sababu Mungu ni roho, ilibidi ile hali ya mwili ipotee, irudi katika asili yake. Ndio maana sisi pia tunatakikana tuache kufikiria kibinadamu, tusione mambo ya mwili, tuone mambo ya kiroho. Jesus Christ is God who became a man for the purpose of salvation. This were where we have the concept of Trinity. He is the same God and Father. He is the same God and Son. He is the same God and Holy Spirit. The term Son talks about the incarnation. God took on flesh. He is the Holy Spirit for the purpose of regeneration. Christ in us, same personality, but in different location in a believer. Bwana abariki maandiko. Yaani huyu Mungu mmoja alikuwa anafanya kazi kama mwana kwa ajili ya ukombozi, anafanya kazi kama roho kwa ajili ya uzalishaji ili kuongeza watu katika ufalme. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kufanya kazi yake. Kwa hiyo hili jina haikuwa ati ndo mara ya kwanza, kwa sababu kabla Yesu kuzaliwa hili jina lilikuwepo. Hata malaika alipomtembelea Bikira Maria alimwambia kwa uwezo wa Roho wa Mungu utakuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho wa Mungu, na kile utakachokizaa kitaitwa kitakatifu, na utamuita jina hili Yesu. Kwa hiyo jina lilikuwepo, isipokuwa ule mwana kuna mahali alianzia, lakini jina lilikuwepo. Jina Yesu ni jina la Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Ndio maana naambiwa John 1:1 nasema, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Bwana asifiwe. Yaani pale mwanzo kulikuwa na neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, na hilo neno lilikuwa ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu Mungu kwa sasa hivi anadhihirishwa katika neno lake, sio katika mwili. Mtatafuta kukutana na Yesu mwili, lakini haitasaidia. Lakini Yesu mnaye hapa hapa. Bwana asifiwe. Anapatikana katika neno lake. Kwa Sababu kuumbwa kwa dunia kulitokana na neno, kwa sababu Mungu alikaa akatamka neno, likaenda likafanya, likarudisha majibu. Kila kitu kiliumbwa kwa neno. Bwana asifiwe. Ule mwili ulienda msalabani ukasulubishwa, mambo yake ikaisha, lakini neno haliishi. Lile neno lilitamkwa, bado linatamkwa na bado litatamkwa. Hili neno litaishi milele. Kwa hiyo hili neno ni Mungu mwenyewe. Bwana awabariki.